Mazuri, vitu vinakuwa poa, si ndio?
Ndio sasa.
Mwamba yuko humu ndani, Mwamba Kaskazini amekuja leo kututembelea mapema kabisa, mwezi wa mapenzi, mapema kabisa tarehe 12, akasema wacha basi niende.
Nipite hapo.
Moto lazima zilie.
Si ndio?
Karibu sana Joh.
Asante sana.
Hakika karibu sana, imekuwa ni bahati sana kuwa nayo siku ya leo and we so, yani tuko very humbled.
Shukran sana.
Oh yeah.
Asante, nashukuru pia kuwa hapa.
Nashukuru sana.
Hii ndio inakuwa karibu tena kwenye show za Joh na karibu tena kwenye show za Planet Bongo.
Yeah.
Si Jumatatu ndo leo?
Jumatatu ndo leo. Hivi tu mwanzo wa wiki tulikuwa tunaulizana hapa na Rich kati ya ratio ya mtu mrefu na mtu mfupi kupigana, alafu mtu mrefu akapigwa.
Yeah, mwanzo wa wiki.
Hivi ratio yake inakuwa ni yani kuna kitu chochote kinachosababisha mtu mrefu akapigwa na mtu mfupi?
Yeah, ngumi ni technique.
Okay.
Yeah, ngumi sio urefu wala ufupi. Mike Tyson alikuwa bondia mfupi tu, lakini alikuwa anaangusha watu warefu wengi tu.
Oh yeah.
Kwa hiyo ukizidiwa hesabu kwenye ngumi unakaa, ikiingia mahali penyewe
Lazima upigike.
lazima upigike. Kwa hiyo ngumi ni mchezo wa technique kama michezo mingine tu, nataka hesabu, yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini pia tukawa tunaongea kuhusiana na watu wafupi, ni mtu ambaye anaona kitu chochote unamprovoke. Yaani kwa nini uniambie hivyo? Yaani anakuwa na hasira za haraka.
Unamfokea, yani kila kitu kwake ni unamfokea.
Unamuelekeza kitu mwenyewe anahisi kama vile anapokea, yani anakuwa na hasira za haraka. Iko vipi?
Mbona kama mlikuwa mnataki watu wafupi leo humu ndani? Sielewa ilitokea wapi hiyo mada? Mimi rafiki zangu wengi wafupi.
Ai,
Actually mimi mwenyewe sijioni kama ni mrefu sana.
No, uko na kimo fulani hivi.
Okay. Kwa hiyo unasemaje? Baki sitaki kuongelea, sitaki ugomvi na watu.
Hiyo tumeichukua pale baada ya kuona tukio lilomtokea Baba Levo kusema amepigwa na Harmonize.
Okay.
Ameenda amemkwida zile, unajua zile sasa ukapiga hesabu kwa Baba Levo alivyo, afu Konde ndo kaenda kamkwida vile, unajua zile kinavyokuja kutokea, kwa sababu ukuta watu wafupi sometimes ndio wanaonekana wana nguvu nini.
Yes. Eti kama Wagomvi.
Unafikiri ugomvi ni tabia tu ya mtu?
Oh yeah.
Kuna watu wafupi wapole wapo na wafahamu, kwa hivyo sitaki nihusishe ufupi na kasoro kwa sababu kile ni kimo tu, na wanadamu Mungu anajua jinsi alivyowaumba. Kwa hiyo mambo mengine ni tabia tu za mtu binafsi.
Oh yeah.
Yeah.
Kabisa. Basi sisi tupo hapa jamani, mnatusikiliza na mambo yanakuwa poa sana.
Si ndio?
Jumatatu ya leo tulisema kuanzia mwanzo kwamba vibe yetu itakuwa ni ya maombolezo, yani tutakuwa tuko tumechill fulani hivi kutokana na msiba mzito ambao umetukumba kama taifa, lakini pia kama Watanzania na wote ni wamoja. Yes, msiba wa hayati Edward Ngoyai Lowassa, waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Joh yuko hapa, ninaamini una chochote ambacho unakikumbuka kutoka kwa mzee Lowassa ama una kitu gani ambacho unaweza kusema juu ya msiba huu?
Vingi vingi.
Yeah.
Ni moja kati tumpoteza mtu ambaye ni role model kwanza wa watu wengi kwenye siasa na uongozi pia.
Yeah.
Na ni moja kati ya viongozi ambao kuna makubwa ambayo ameyafanya ambayo yameonekana kwa vitendo, yani unaona vitu kama shule za kata, umeelewa.
Yeah.
Alikuwa ni mtu ambaye akiamua kulifanya jambo lake ni mpaka likamilike. Alikuwa haachii mambo njiani.
Hakika.
Kwa hiyo tutamkumbuka katika hilo na namna ambavyo alikuwa anaishi na watu, alikuwa ni mtu wa watu, kwa sababu nadhani apart from uongozi na utendaji wake kazi, alikuwa ni mtu ambaye watu anaelewana na watu, watu walikuwa wanampenda. Kwa hiyo hiyo ni sio kitu cha kawaida kutokea.
Kweli.
Kwa hivyo yeah, alikuwa ni mzazi, mlezi, rafiki na baba wa familia ambaye amelea familia yake katika misingi na kila kitu kiko wazi, anaonekana alikuwa baba mzuri.
Yeah.
So kama taifa tumempoteza baba na kiongozi na mtu ambaye ni role model na mfano wa kuigwa kwa vijana wengi especially kwenye uongozi na siasa.
Si ndio?
Oh yeah.
Yeah.
Ukiongelea role models, wewe ni miongoni mwa role models bora kabisa kwenye muziki wa hip hop kwa kizazi cha sasa, na umekuwa ukifanya noma kabisa. Nataka nifahamu, hawa watoto wa 2000 ambao tunaongelea wa hiki kizazi kipya wamekuwa wakionyesha love behind, wakija front wanamdiss sana Joh.
Watoto 2000.
Ah, blaza anazingua, blaza anafanya hiki. Hiyo love ambao wanakuwa wanaonyesha behind ya kuappreciate kwamba brothers hawa ni miongoni mwa watu ambao wamechonga ramani, wameonyesha kabisa kwamba tukitaka kwenda mbele inabidi tuchape magoma makali kama Dom Badha, vitu kama hizo waya. Inakuwa inakukwaza kiasi gani kuona kwamba vijana wakiwa nyuma ya pazia wanaongea mazuri ya Joh, lakini wakija public kwa watu wanaongea vitu vibaya, wanakaza kwamba Joh anazingua na vitu kama hizo?
Katika kile ambacho ninachokifanya sina sababu ya kuwaelezea watu hapo kwenye microphone kwamba ni mambo gani nimefanya kwenye muziki wa hip hop na ni vitu gani nafanya.
Hakika.
Kwa hivyo it doesn't matter mtu ameniongelea vipi, lakini mara nyingi huwa naacha muziki wangu, kazi yangu na lifestyle yangu iongee.
For sure.
That's what I can say for that.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna Vijana ambao unakuwa last time ulipokuja hapa ulitaja ilikuwa ni top 5 tu ya marappers.
Rappers top 5.
Lakini sio wewe tu, hata marappers wengine wanaokuja ukiwaambia wataje wanakuwa wanataja, kuna majina ambayo yanakuwa yanajirudia. Lakini kwenye comments za watu kutokana na vitu ambavyo mnaongea watu wanakuwa wanapona like, mbona hiyo top 5 huyu hapa mwana hakusaidi, mbona fulani hayupo? Jua ina maana hajamuona huyu na vitu vingine kama yani kunakuwa kuna mgongano hivyo wa mawazo, lakini ni hilo jina unalikuta limerudia kwa marappers ambao wamekuja zaidi ya watatu wanamtaja huyo huyo. Kuna kitu gani ambacho unahisi?
Ni mitazamo ya watu na huwezi kuingilia ukaanza kujudge opinion ya mtu, especially anapotamka top 5 zake au top 10 zake. Ndio maana mara nyingi mimi huwa najiepusha sana haya mambo, sababu mara nyingine kuna watu wengine wana catch feelings, kuna watu wengine hawajazoea kubeba vitu kama hivyo vifuani. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umetoka kwenye interviews, lakini unakuta umetengeneza uadui na mtu so bila kujua.
Bila kujua.
Kwa hivyo mtu kukukubali au kutokukukubali, hiyo haiwezi kuondoa kile ambacho Mungu amekupa. Unatakiwa ujue katika chochote ambacho unafanya, sio kila mtu atakukubali. Haiwezekani kukubaliwa na kila mtu. Kwa hiyo obvious kuna watakao kukubali na kuna ambao watakuwa hawakukubali kwa sababu zao, na kuna ambao watakuwa labda hawafurahishwi na namna unavyoendelea kumaintain kuwa hapo, kwa sababu kuna watu wengine wanasema wanaweza kuona wewe ni mkali, lakini anajua lakini kesho kutwa watu watapotea au watadondoka.
Yeah.
Sasa jinsi ile consistency inavyokuwa, ndio maana wanasema watakupenda, watakuchukia, watakuja kukupenda tena kutokana na namna ambavyo utakuwa unafanya consistency yako.
Yeah. Yeah.
Kwa wakati mwingine hata consistency inawauzi watu kwamba like mbona hataki kuachia hicho kitu. Yeah, kwa hivyo unatakiwa upokee katika kitu namna ambavyo unafanya kwenye chochote kile, hiyo ofisini, shuleni, hata nyinyi hapa of course kuna watu wanakukubali, lakini kuna wengine wanakuwa wanakuombea maanguko siku zote.
Yeah. Ni kweli, yes.
Ni vitu vya kibinadamu hivyo, huwezi kushangaa, hutaki kushangaa. Yeah.
Mara kadhaa kwenye ngoma zako umekuwa ukihusisha vivutio mbalimbali vya Kitanzania. Una goma lako ile Tanzanite na vitu kama hizo.
Yeah, Kilimanjaro.
Back in the days, Kilimanjaro na Lady Jaydee, one of my favorite track of course.
Yeah.
Yeah.
Nataka nifahamu ni engo yako ipi ambayo unaiangalia kwenye vivutio vya Bongo, na mara nyingi roho yangu imekuwa ikiniambia kwamba mbona kama watu hawa wamuone John wampe deals, mbona akitokea akihappen, kwa nini?
Oh yeah.
Target yako huwa inakuwa ni nini hasa unavyohusisha vivutio mbalimbali vya kitalii kwenye ngoma zako?
Nadhani mimi ni mazingira ambayo nimekulia na kuishi. Mimi nimezaliwa Kilimanjaro, kwa hivyo mlima ambao nauona uwapo. Kwa hivyo hata kwenye maandishi wangu sikupanga, na vitu vinatokea tu automatically. Tanzanite, kwetu Arusha, Mererani pale.
Yeah.
Kwa hivyo unapoandika nyimbo wakati mwingine kuna vitu vinakuja tu automatically kutokana na mazingira ambayo umekulia na watu waliokuzunguka. Sasa baadaye unakuja kugundua kwamba kwenye upande wa art unakuwa umeua ndege wawili kwa jiwe moja. Kwanza labda umetengeneza wimbo mzuri wa rap wa mapenzi, lakini pia umetangaza nchi yako kwa sababu Kilimanjaro ni moja kati ya vivutio vikubwa vya utalii. Na hata wakati naandika wimbo wa Tanzanite, yani mimi target yangu ilikuwa tofauti tu, like you know, I just would you be my Tanzanite, kwamba Tanzanite ni kitu fulani special, hauwezi kuipata sehemu nyingine, inachimbwa Arusha tu Tanzania. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeiweka kama na muhitaji mwanamke ambaye ni special. Yani huwezi kumfananisha na watu wengi.
Yeah.
Lakini at the same time unakuta of course ni Tanzanite, ni moja kati ya vivutio vya nchi yetu. So ni vitu ambavyo huwa vinatokea tu automatically wakati nikitengeneza muziki.
Oh yeah.
Yeah.
Wimbo mzuri wa hip hop wa mapenzi, unahitaji uwe katika mapenzi mazito au unahitaji uwe umeumizwa kweli kweli ndio uweze kutoa wimbo kama moto zimelia, au unahitaji uwe vipi?
Wenzetu Manta.
Hivi inakuwa the feeling inakuwa vipi?
Unabidi tu uwe fresh, yani ujisikie poa wakati unatengeneza.
Hivi haihusiani na kuwa kwenye penzi zito?
Haihusiani. Haihusiani.
Kwamba unaweza kaandika goma la kupenda kabisa kabisa, kupenda kupindukia, alafu kumbe moyoni umeshaumizwa, yani upo kwenye
Au hapo pia uko katika maumivu?
Itakuwa ngumu kama kuandika nyimbo kama hiyo kwenye maumivu, kwa sababu tuna muziki unahusisha sana hisia, feelings.
Yeah. Yes.
Hiyo moment, how do you feel wakati tunaandika hicho kitu, mara nyingi ndio vitu ambavyo vinatoka, kwa sababu tunatoa yale ya moyoni ambayo tunaingiza sasa kwenye art, kwamba unavaa uhusika kwamba hebu ngoja ni hapa, ngoja nivae uhusika, nimuelezee, nielezee namna ambavyo nikipewa nafasi naweza kumfanyia mtu kwenye mapenzi.
Yes.
Sio lazima kwamba niwe katika, kwamba nipo kwenye mapenzi katika huo wakati, kwa sababu mimi ni artist.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo natumia sanaa yangu kuelezea namna ambavyo mimi ninaweza kuyaelezea mapenzi kwenye muziki.
Si ndio?
Okay.
Yeah.
Tulipiga story na Hussein Machozi.
Yeah.
Unakumbuka eh?
Uh-huh.
Tukaongelea kuhusiana na ngoma ya Utaipenda ambayo ulifanya naye.
Yeah.
Na one of the thing ambayo aliongelea pia kwenye ile ngoma, alisema wakati option yake ya kwanza hakutaka kufanya na wewe. Alitaka kufanya na Fid Q.
Okay. Okay.
Na wewe ilikuwa ni mtu ambaye mlikuwa hamjuani kabisa, mlikuja kukutana location.
Yeah.
Washikaji wengi wakawa wanapigia mstari ya kauli ya kusema kwamba wewe pia ulikuwa sio favorite rapper wake, na isitoshe moja ya ngoma ambayo pia iliweza kwenda viral kabisa ya kushirikiana ni ambayo ulifanya wewe pamoja na yeye. Is that true?
Yeah.
Hiyo story ilikuwepo?
Utaipenda, ndio.
Actually hata wakati mimi naingiza vocals sikuwa mtu ambaye nimemsikiliza sana Hussein Machozi. By the way, alikuwa anafanya kazi na Kid Boy kipindi hicho Mwanza.
Okay.
Kid Boy ni rafiki yangu sana.
Sure.
Ni mtu ambaye tumekuwa tukishirikiana vitu vingi na ni mtu ambaye tumekuwa ni yani unajua presenter na msanii hivyo, na Kid ni producer pia.
Yeah.
Kwa hiyo amekuwa akinitumia beats zake. Kuna beat kadhaa nimefanya za Kid Boy na jamaa mmoja anaitwa Babs. Kuna ngoma nilifanyika na Farida Rike. Kwa hivyo ni tuko katika hiyo convo mimi na yeye mara kwa mara. So aliniambia bana, kuna dogo mimi namsimamia huku Mwanza aitwa Hussein, na naomba unisaidie kufanya kitu kwenye wimbo wake fulani. So akanitumia, nikasikiliza, nikaona sio kitu kibaya na mimi nikimshika huyo mtu mkono hata kama simfahamu vizuri. So yeah, mimi nikachapa verse nikawatumia, then the rest was history.
Okay.
Yeah.
Nataka nijue kitu kimoja hapo. Kuna ile kauli wanasemaga labda sometimes unaweza ukatenda wema ukaenda zako ukaenda na shughuli zingine. Kwa engo ambayo umeiongea ni kama wewe uliamua tu kubless kwamba hey, ile kwa sababu at that time unajua unaongelea Joe ambaye tayari hey, akikupa verse kwake sile bali yani kwako inakuwa ni kitu yani imekuverify kwamba wewe tuondoke.
Imeenda hiyo. Yeah.
Hiyo support ambayo ulikuwa unaidondosha kwa baadhi ya wasanii na wanaichukulia poa, kwa sababu ile kusema tu kwamba mimi Joe sikuwahi kuonana naye si nini, ni kama hakuithamini kihivyo. Inakuumiza kiasi gani pale ambapo unaanza kusaidia wengine tena?
Unapokuwa kitu kishaita msaada au support, hutaki kuhesabia matokeo. Yeah, hutaki kuangalia kwamba huyu labda amerespond vipi. Kama wewe ulifanya kwa moyo, wakati mwingine vitu hivyo vitu vingine ni thawabu zako wewe na Mungu wako kwa namna ulivyofanya basi. Lakini ukitaka kuangalia watu wanarespond vipi katika namna ambavyo umewasaidia au umewashika mikono kwa njia moja ama nyingine, pia unaweza kujikuta unaingia kwenye maumivu. Hutaki kuwa na matarajio makubwa sana pale ambapo unakuwa umemsaidia mtu kitu chochote kile. Wewe unataka kama uliridhika ukapenda kufanya hicho kitu kwa moyo mmoja, basi inatosha. That's what I do.
Oh yeah.
Ndio.
Yeah.
Kuna kuja G hapa yako akasema kwamba Komando ndio ngoma yake ambayo anaanza nayo muziki.
Ndio.
Anaanza muziki, anaanza rasmi muziki.
Anaanza rasmi muziki.
Wewe kuna wakati wote ama release ya ngoma zako ambazo zimetoka na ukahisi kwamba okay, sasa ndo nimeanza tena muziki upya, like moto zimelia?
Siku zote mimi najiona mpya, na ukisikiliza energy yangu kwenye uandishi, flows na namna ambavyo nabadilika kutoka wimbo mmoja kwenda mwingine, utagundua sifanyi kwa mazoea.
Okay.
Kwa hivyo every day, hata leo nikiingia studio nitajiona kama msanii mpya tu. Kwa hiyo wasanii wapya wajipange.
Nimeona by the way challenge ambayo mmeanzisha, naona G kuna siku alikuwa anacheza ile nikifanikiwa unapiga piga mapande ya piano nini kama mzee amekutagi pale, wazee wangu nakuja kuwakomesha, naona ameleta utani. Ukasema nawe kidogo unajinoa noa. Tutegemee kuona kwamba mkubwa wa kazi mwamba wa kaskazini ukianza kupiga mapande ya piano.
Unajua G ananichokoraga, ni mkorofi. Mapiano boys ni vijana watata sana.
I'm a piano boys. Oh yeah.
Yeah. Lakini mimi naweza kufanya kitu chochote kile kwenye muziki kwa sababu mimi ni musician, mimi ni zaidi ya rapper.
Oh yeah.
Na kwa hiyo usije ukawa surprised.
Okay.
Na nimeona ngoma yenu, ngoma ya Chino mpya by the way, nimeona verse yako mle.
Yeah.
Imekaa kimwamba sana na naona upiano piano fulani kwenye ngoma haujazingatiwa sana.
Umezingatia misingi.
Inawezekana uwepo wako umesababisha vile vitu.
Unajua amapiano sio kitu kibaya. Unajua sometimes mimi kuna vitu vingine waga nasemaga, lakini sababu ukiangalia watu ambao wanafanya vizuri kwenye mapiano ni familia yangu wengi, kina Jux, Jinako na yani mimi sijawahi kuwa against amapiano, lakini ni kitu ambacho kipo kwenye trend na huwezi kushindana na trends.
Yeah.
For sure.
Yeah. Huwezi kushindana na trends, na kama ni kitu ambacho kinawafanya watu wanatengeneza fedha na maisha yao yanaenda, huwezi, hutaki kuna nini Kuwa against him.
Yeah.
Kwa hivyo mimi waga sengine nawatania tu, yani hakuna kitu chochote serious.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo upepo wa mapiano bado tupo nao sana ama unaona vipi?
Yeah, mtakuwa nao, inaonekana mtakuwa nao sana.
Wewe hauwezi kuthubutu.
Kweli jamani, sijapata
Yani usio kawa surprise kunisikia nikifanya chochote kwenye mdundo wa mchanganyiko wa mapiano, kwa sababu it is not a bad thing.
Oh yeah.
Yeah, sio kitu kibaya.
Hapa Bien, hapa Jay Melody. Hii combination hii hapa ilikuwa vipi wakati unaandika?
Yeah.
Ni watu ambao ndo uliwafikiria kwamba okay, mimi nataka kufanya kazi na hao?
First thing first, wimbo ulikuwa wangu mwenyewe. Yaani kama unavyosikia nilikuwa nimeshaandika na kuimba same everything.
Na ile chorus pia. This is the definition.
Everything.
Vile vile.
I have it now. You want me to play it for you?
Na ningependa uniimbie acapella hapo kwa Jay Melody hapo. This is the definition.
This is a definition ya kupenda kupindukia, kufa kuoza na kupenda kupindukia. Mawazo yangu yote ni juu yako, nipokee, na macho yangu yote ni kwako, usinipotee.
I sit in the house.
Nimeelewa.
Yeah. Kwa hivyo wimbo uliisha, tukawa tunasikiliza.
Yes.
Nilikuwa na Niki siku moja, tukawa tuko tuna vibe naye, akaniambia nilikuwa nimetoa Bobea, naona Bobea nilikuwa nimefanya mwenyewe pia.
Yeah.
Tukaona kuna haja basi ya kuchanganya kidogo, the next release tuweke watu tofauti. So kwa hiyo kwa haraka haraka nikawa nimemfikiria Bien, especially kwenye ile part ya mapenzi sio kulima, kwa sauti yake nikawa naisikia, na kuna ukisikia sauti yake unaona ilivyokaa vizuri pale.
Sawa sawa. Yeah. Kabisa.
Yeah. Lakini kwanza nianza na Jay Melody, alafu tukakutana studio, akaingiza, ilikuwa it was easy kwa sababu tayari kila kitu kilikuwa kipo, the melodies and everything. Kwa hiyo akapiga, then baadaye nikamcheki Bien naye akapenda wimbo. Faster tu akanitumia vocals ndani ya siku mbili. Yeah, kwa hivyo tulikutana in the same page at the same time na kila mtu alipenda kitu ambacho kilikuwa kimefanyika. Kwa hiyo ilikuwa smooth.
Kwa maana yake alichokifanya Jay Melody na alichokifanya Bien ni kwamba hawakubadilisha chochote kutoka kwenye kile walichokifanya.
Chochote kile, chochote kile.
Okay.
Kuanzia kwenye melodies and everything.
Na ngoma wewe ndio umeiandika ngoma yote kwa hiyo. Mwamba ni mwamba.
Mwamba ni mwamba, watu wakatia tu vya kwao, melody and everything.
Ama kwa hakika.
Kwa hiyo melody, maandishi, kila kitu kilikuwa tayari, ni wao waimbe kwa sauti zao.
Yeah, haikuwa lazima wao kufanya.
Yeah.
Kwa hivyo mnaofanya collab na mtu lazima mtu awe ameridhika na kupenda kitu kilichofanyika. So yeah, it was like, oh, sikiliza hii, lakini wewe unaweza kufanya kwa namna yako, lakini yeah.
Okay.
Bien akaniambia, mimi bro nimependa sana jinsi ambavyo umepiga hii. Mimi nitaipiga hivi hivi lakini kwa sauti yangu. So yeah.
Okay.
Yeah.
No, no.
Safi, inapendeza. Tumekaa kidogo, tukaona Mapoz makava ameanza kumwagika, tukaona tena kuna collabo nani yuko Jay Melody.
Jay Melody.
Haiku nafu ilikuwa ni same date, eh? Released the same date.
Sure.
Haikuvuruga kwa namna yoyote?
Hapana, like, kwa sababu mimi nachoangalia ni namna ambavyo watu wamepokea wimbo wangu.
Yeah.
Yeah, watu wamepokea wimbo wameupenda and that's what I'm about. Na Formula ni wimbo ambao nilikuwa nimepostpone kutoa mara mbili. Yaani kama ningepostpone tena hiyo ingekuwa mara ya tatu.
Mara ya tatu.
Mara ya kwanza nilikuwa nitoe mwaka jana mwezi wa 11 kuja mwezi wa 12.
Okay.
Lakini Bien alikuwa anatoa albamu yake ile ya Alusa na alikuwa amekuja kufanya media tour Bongo.
Yeah.
So tukadiscuss, akaniomba nisogeze mbele kidogo ile wakati ninapokuja kuirelease awe ameshamaliza kidogo kupromote albamu yake. Kwa hivyo nikaipostpone. Nilipokuwa nataka kuja kuirelease tena, Jay Melody akawa ametoa kuna wimbo wake ule wa Baridi.
Baridi, yeah.
Okay, na nikaona labda inaweza kumchanganya kidogo kwenye mambo ya nani na nini, then nikaipostpone tena kidogo.
Promo and yeah.
So nilipokuwa nimekuja kupanga tarehe 26 ni kitu ambacho nisingeweza kubadilisha tena. So, kwa sababu nina ngoma nyingi zipo kwenye foleni ya kurelease.
Na kwa kweli hii imeendana sawa sawa na muda.
Na mara zote ngoma manake ilikuwa kila kadi inapotaka kutoka inakutana na changamoto fulani.
Yeah.
Ikitaka kutoka inakutana this time imekuja kukutana na changamoto ambayo ikaona iende tu hivyo hivyo.
Ndio maana imekuwa nzuri sijui.
Ulikuwa ni
This time imetoka kwenye perfect timing kutokana na msimu na mahadhi
si ndio?
Yeah, kabisa.
ya wimbo wenyewe. Yeah.
Kuna tweet moja niliona, by the way, niliona mtandaoni. At that time nilikuwa nataka niingie X kule kuangalia angalia kidogo, sikuiona, nikapita kwenye page yako pia ndo nikaona umeiweka ile ya kuhusu promotion na vitu kaa hizo, ni kama kuna watu wana guide labda mipango na nini kwenye mambo ya promotion.
Yeah.
Ile point yako ilikuwa ni nini pale kwenye ile post?
Ile tweet ni jambo ambalo pengine nilitakiwa pia niwe nimezungumza kitambo tu hata kabla sija release wimbo wa Formula. Hayo mambo yamekuwa yapo sana na yametokea hata marafiki zangu washikaji, naona kwenye game watu wanalalamikiana bana tumefanya hivi na hivi, lakini upande wa pili hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo vimekuwepo, vipo na nimeona vinaendelea kuwepo. Sasa isipokuwa nilivyopiga ile tweet watu wakaanza kuconnect moja kwa moja
Na tukio lingine.
na current na situation ilikuwa imetokea. So mimi sikumention mtu yeyote kwenye ile tweet.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo sasa watu wenyewe wakawa wanajichagulia majibu kutokana na what is going on.
Si ndio?
Umenielewa?
Ndio.
Sasa watu mimi nawaachia, mimi siwezi kuanza kuingia nikaanza kubishana nao. Hapana, let people, wacha watu waongee na feelings zao na kwa namna ambavyo wanaona mambo yanaenda, lakini mimi kwangu ile jambo nimekuwa nalo kwa muda mrefu na naonaga ni jambo ambalo halina afya kwenye ukuaji wa kiwanda cha muziki wetu, sababu haina maana yoyote kama umekuja studio na umependa kufanya kitu alafu baadaye pia usionyeshe ushirikiano kwenye kukipromote hicho kitu, sababu end of the day inakuwa tu sio competition, inakuwa ni it's a win-win situation.
Yeah, kweli. Hakika. Hakika.
Si ndio? Na ilikuwa ni sahihi kwa wewe kuona watu walivyosema wameanza ku connect na current
Yeah.
Mkanisha dots. Yeah.
situation, kitu ambacho kina happen. Ilikuwa ni kweli kwamba Jay Melody kuhusishwa kama hafanyi promotion?
Hiyo mimi sikusema. Hiyo mimi sikusema.
Na watu walivyokuwa wanahusisha ilikuwa ni sahihi?
Yaani walivyoihusisha kwa wewe.
Watu sasa nimewaachia wenyewe. Ya watu nimewaachia watu.
Basi sawa, ulikuwa hujamaanisha hao watu walivyoweka na current situation zao. Mbona ukurudi tena kutuambia kwenye Twitter kwamba jamani, mbona mnavyofanya sio?
No.
Ulitaka bora liende.
Wacha watu wateme nyongo zao pia.
Uliwapa nafasi.
Niwapa nafasi. Watu wanakuwa na nyongo zao, saa nyingine hawana pa kutemea.
Ni kweli.
Kwa hivyo unabidi waache watu waoneshe mapenzi na hisia zao sometimes.
Ni kweli.
Kwa neno dogo
Oh yeah.
Yeah.
unaweza kuisema management zetu za wasanii wetu wa Bongo, unaweza ukazieleza kitu gani?
Na nachoweza kusema ni kwamba inapotokea msanii wako ameshiriki kufanya kitu na msanii mwingine, na kama ni especially kitu kizuri, ni kwa faida ya pande zote mbili. Yeah, kwa hivyo haina afya na wala hai make sense hiyo kwamba unataka yani humu humu ndani kwenye sufuria moja mwanze kuvimbiana, si kuoneshana nini na nini.
Yeah.
Yani inakuwa wakati mwingine kama ushamba fulani, vitu ambavyo havina sijui, lakini ndio kama hivyo nilivyosema, yani from the beginning kama una nia kushiriki kwenye jambo lolote usishiriki.
Sasa hiyo itakuwa ni uamuzi nzuri sana kweli, kuliko kuja kuonekana kama vile tuna force na vitu vingi.
Yeah. Yeah. Yeah.
So video inatoka lini?
Video ilikuwa itoke Jumatano ya Valentine. Ndio maana kama unafuatilia kuna hashtag Road to Valentine, na nimeshaanza kuannounce kwamba movie imekamilika.
Okay. Road to Valentine, bwana.
Sasa wote tunajua kwamba tumepata msiba mkubwa wa kitaifa, kwa hivyo siwezi kurelease video this week alafu nikawa tena kwenye shamra shamra za kupromote hiyo video kwa hichi kipindi ambacho watu wanaomboleza.
Yes. Kweli.
Sure. Kwa hivyo hapa nafikiria kupanga tarehe nyingine baada ya tu tutakapokuwa tumempumzisha mzee Lowassa.
Oh yeah.
Yeah.
Who says siko romantic?
Badman.
Batman.
Twenzetu Manta.
Hivi kumbe kuna watu wanasema kwamba uko romantic. Wenzangu, kumbe kuna watu wanasema mwamba hayuko romantic. Vijana wa kaskazini mapenzi kwao.
Bwana we.
Wao na mapenzi ni hivi. Eh? Badman.
Sijui kina nani wanasema, ndio maana nimeuliza.
Who said?
Yeah.
Nani kasema?
Yeah.
Umewahi kusikia story hizo? La mwamba hayuko romantic.
Yani, tunaandika vitu ambavyo vinatokea na vipo vinaendelea. So tunatumia art kuelezea hisia zetu na namna ambavyo tungependa watu waelewe.
Okay.
Yeah.
Shutuma zilikuja kwako straight.
Acha hayo mambo.
Mwamba, thank you so much.
Kani Manta ni wapi?
Yeah.
Manta ni kwenye mgodi wa madini ya Tanzanite, chini kabisa kule ambapo watu wanatega zile baruti waweze kudipua, kuchana miamba kwa ajili ya kuchukua madini.
Yeah.
Kwa hiyo ukisikia moto zimelia, manake watu wameshachana mwamba, sasa watu wanashuka kwenda,
Zile bauti zinapolipuka ndo moto
Cheers.
ndo moto zimelia.
zimelia.
Ndo mtu akamwambia, mwanangu inabidi nishuke mwanangu Manta, moto zishalia, manake hapo ndo watu wanaenda kuchukua maushindi.
Oh yeah. Maushindi, yani maushindi.
Yeah. Kwa watu wa kaskazini wengi wanaielewa, lakini nilijua kabisa kwamba watu wengi neno hii tushuke Manta moto zimelia itakuwa inawaacha, lakini naona wana vibe nayo.
Formula. Oh yeah. Hivyo hivyo fresh.
Hivyo hivyo
Yeah.
Tunajua ni mapenzi, eti
tutajua mbele kwa mbele.
Yeah.
tunajua ni mapenzi mwanangu, tunachanganya fresh kabisa.
Yeah.
Wala hakuna noma. Mwamba, thank you so much kwa muda wako.
Hata mimi nashukuru sana kunipa nafasi.
Oh yeah.
Mngeweza kupigia zenu matangazo muingize hela, lakini mkaona mje muongee na mimi hapa, so it was all good. Yeah.
It was all good. Thank you so much. Jamani, moto zimelia.
Bwana, hapo cha mwisho nilikuwa nataka tumalize kitu kimoja.
Yes.
Nataka tupate, najua mwaka huu pia kutoka kuna tuzo, na nataka kwako wewe tuchukue mwongozo mmoja kutoka kwako. Umeachia mashine kama hii, najua nategemea kuona itakuwa kwenye matuzo na vitu kama hizo.
Yeah.
Last time tulipiga story na Fid Q akasema kwamba kwa upande wake hataki kuhusishwa kwenye mambo ya tuzo kwa sababu anaamini ni vibaya kwake yeye kuwa kwenye category moja na kina Young Lunya, kina nani, watu ambao wameinspire kuja kushindana nao. Kwako wewe Mwamba pia ni CV yako na Fid Q zinafanana kwa sababu pia umewafanya vijana wengi sana waipende game ya hip hop na kuifanya pia.
Yeah.
Tutegemee kukuona kwenye category moja na vijana wako ambao umewainspire mwenyewe, au kwako wewe pia msimamo wako upoje?
Tuache tu muziki uamue. Yeah, muziki wenyewe ndio utaamua.
Huna lolote la kusema.
Kwa maana gani yani?
Kwa maana kwamba kama hizo akad nini utaona kama kuna kitu kimefanywa na brand ya Joh Makini kwa mwaka husika, mimi siwezi kukataa kwa sababu yeah, mimi muziki ni maisha yangu.
Okay.
For sure.
Yeah, lakini ni kweli kwamba sipo kwenye hiyo hali kama nilivyokuwa labda mwaka 2009, 2010, kipindi na wakati nashinda tuzo za best rap artist, best hip hop, single za nani, na tuzo nyingi za kila. Nimekuwa nominee ni mara nyingi nadhani kuliko msanii yeyote wa rap kwa tuzo za ndani ya nchi. So sipo katika hiyo kama usema, of course, yani sipo katika hiyo sana, lakini kwa sababu as long as nipo kwenye game na nimefanya vitu, so watu wakiona kama kuna impact yote nilileta katika mwaka husika, it is all good. Lakini kama pia nisipokuwepo, sina, yani siwezi ku catch feelings kwa namna yoyote kwa sasa hivi katika upande wa mambo ya tuzo.
Yeah.
Si ndio?
Oh yeah.
Yeah.
Hivi ushai kuota kukata rasta?
Sijawahi, ila nimeshaota nimenyoa, lakini sasa sijawahi mimi kuwaza kwamba nitanyoa.
Okay.
Kwa hiyo pia usishangae kwa sababu inaweza kubadilisha muonekano sometimes.
Sitakubaliana na
No, yeah.
Yeah.
Hussein.
Siko Roma. Mapenzi yanaweza yakafanya.
Nani? Si ndio? Formula zinatafutwa ka.
Yeah, mtu akasema bana usiponyoa nywele inakuwa imeisha, unaweza kufanyaje?
Oya, basi vizuri. Utaenda kuisikiliza muda usio mrefu Formula. Joh Makini ndani, BN yuko humo ndani, lakini pia na Jay Melody utakwenda kusikia. Lakini naomba nikwambie vijibu jepesi sana ambao unaweza ukalipata sasa hivi. Ni kutoka Ligi Tajiri na ya Kibabe nchini Tanzania.